Today I am standing here. It's just by your mercy. I look where you took me from. Words are not enough to express this kind of feeling that I feel only about you. Today, if I can stand, it's just by your mercy. I look where you took me from. Words are not enough to express this kind of feeling that I feel only about you. God is real. God is not a story. Jesus is alive. I can testify. God is real. God is not a story. Jesus is alive. I can testify. You have been so good to me. Then you took away my pain. Then you gave me a good life. Now today I can testify. You have been so good to me. Then you took away my pain. Then you gave me a good life. Now
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama uko na sisi utachapia tu Bwana makofi. Utachapia Bwana makofi tena. Chapia Bwana makofi ya kutosha.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Na maombi ya kwanza ya Yabesi,
And the first prayer of Jabez,
Yabesi akasema ya kwamba kama ungenibariki kweli kweli.
Jabez said, if you can bless me truly, truly.
Kuna utofauti katikati ya baraka
There is a blessing down. There is a difference between blessings.
na mafanikio.
Houses.
Biblia inasema c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit l'homme.
The Bible says that it's the blessing of God that makes somebody rich.
Baraka ni maneno tu.
The blessing is like just words.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Baraka ni maneno tu.
Blessings is just words.
Katika Mwanzo 23 mstari wa 3 tusome pale Genèse chapitre 28 verset 3.
Genesis chapter 28 verse 3.
Mtaelewa baraka ndani ya Biblia.
You will understand blessings in the Bible.
Chapitre 28 verset 3. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunashindwa kuchukua.
You know, there are things that is hard for us to get.
Ni maneno tokao ndani ya watu ambao wako na baraka ya Mungu.
These are words that are coming out of the mouth of people who have the blessings of God.
Niliambia watu wa Chaka tu siku ya posho iliyopita.
I told people of Chaka last Saturday,
Niliwaambia mtafute sana kupokea maneno mazuri ndani ya kinywa ya wachungaji
and I told them, look forward to receive good words from the mouth of the servants of God.
Kwa maana ndani ya vinywa vyao ndio mwenye mko baraka zetu.
Because in their mouths, that is where our blessings reside.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuwa alikuwa wa kawaida jana.
They may be like usual people yesterday.
Mungu akamuita.
And then God called them.
Mungu akampatia uwezo.
And God gave them power.
Unajua ni kugumu kuelewa vitu vya kiroho.
Let me tell you, it's hard to understand especially when you are physical.
Zaidi kama uko kimwili. Na shida kubwa tuko ndani dunia leo na makanisa zetu, tuna watu wa kimwili sana kushinda watu wa kiroho.
And the problem we have in this world and in our churches, we have so many physical people than spiritual people.
Lakini nikwambie kitu kimoja kwa sema.
Let me tell you one thing that is simple.
Nini tufanye mimi na mama leo tukue bibi na bwana?
What made us to be husband and wife?
Maneno ya mtumishi wa Mungu mwana, jina lake Wanyenga.
It was the word of one servant of God called Wanyenga.
Tulipomaliza na familia, akasema tu kuanzia leo mnakuwa bibi na bwana.
After we finished with the family, he said, from today, your husband and wife.
Na pale pale tukakuwa bibi na bwana.
And at that time, we became husband and wife.
Kwa maana kuna pouvoir ya maneno ya watu walio na Mungu.
Because there is power in the words of people of God.
Haleluya.
Amen.
Vile vile mtu mwenye kuna alliance ya Mungu
The same way, the person with a covenant with God,
anaweza kuambia kuanzia leo umebarikiwa.
they may tell you from today you are blessed.
Hata kama uone baraka ile saa,
Even if you don't see blessings at that time, know that you are blessed.
jua ya kwamba nimebarikiwa tayari. Haleluya.
Amen.
Tutafute baraka kuwatoa mtumishi wa Mungu.
Let us look for blessings from the servants of God.
Unajua kuna watu wameona watumishi wa Mungu wa kawaida.
You know, there is no usual servant of God.
Wameona wa kawaida.
People are seeing servants of God as usual.
Labda kwa sababu tunakutana kwa mabiro wa refugee.
Maybe because we meet at refugee bureaus.
Hata kama tunaanza kukutana kwa maofisi ya wakimbizi,
Even if we meet at the offices, we are not the same.
hatujakuwa sawa bado. Tuko wazazi wenu wa kiroho.
We are your parents spiritually.
Haleluya. Na mkituheshimu na mkikubali maneno ya kutoka mkinywa yetu,
And if you respect us, and if you accept the words coming from our mouth,
mtakuwa mnapokea baraka kutoka kwa Mungu.
you will be receiving blessings from God.
Kuna wakati mwingine yenye sio Mungu ndio ananiambia nikuambie, hapana.
You know, sometimes it's not God who told me to tell you so.
Ni mimi mwenyewe ndio nasikia nikuambie ubarikiwe na Mungu anakubariki.
It is just myself. I feel like telling you, may God bless you.
Ukishamaliza bana Mungu,
After you finish holding on to God, the third thing,
kitu ya tatu, epuka maadui wa baraka.
go away from the people, from the enemies of blessing.
Na kazi ya maadui wa baraka ni kukuvunja imani tu.
And the work of the enemy of blessings is to break you down.
Hapana tembea na watu wenyewe wakwambia kwa wewe ustahili.
Do not walk with people who tell you you do not deserve.
Il faut kimbia ba négativiste movie.
Run away from negative people in life.
Watu wako kwamba unachelewa na kuolewa, mwambie nitaolewa katika jina la Yesu.
People that will tell you you are late getting married. Tell them I'll get married in the name of Jesus Christ.
Asa mbona unakawia Uganda, waambie Pastor Prince alifanyaga 12 ans.
If somebody tell you you have spent so many years in Uganda, tell them Pastor Prince spent 12 years and you still travel.
Na kaenda. Na mimi hata nife 50 nitaendaka tu siku moja.
And me, even if I spend 250 years, I will go one day.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Mungu anatembea tu na watu wenyewe wanasimama ndani ya imani yake.
Because God works with people who stand in faith.
Ninasimama kwa hii madhabahu kama vile mzazi wa kiroho.
I am standing here on this altar as a spiritual parent.
Ninaomba kwamba mbingu iwe wazi kwa ajili yako.
I pray that heaven should be open for you.
Mungu wa agano yangu
That the God of my covenant
akubariki kweli kweli.
should bless you truly, truly.
Baraka za Mungu zifuatane na maisha yako.
That the blessings of God should follow your life.
Kila kitu kenye utagusa na Mungu akuwe ndani mwake.
Everything that you will touch, and may God be in that thing.
Kisha wewe tuambie Bwana tunyesheshe mvula ya baraka.
Tell the Lord, I want you to rain the blessings of put the blessings, rain of blessings on Lord.
Katika dunia ambayo watu wanatafuta pesa, wanatafuta dhahabu, lakini mimi natafuta ile yenye Petro na Yohana walikuwaka nayo.
In the world where people are looking for money, they are looking for gold. But I'm looking for what Peter and John had.
Kwa maana Petro na Yohana walikutana na kiwete mlangoni pa hekalu.
Because Peter and John met with a crippled woman.
Wakasema fedha hatuna
And they told them, we don't have money.
na dhahabu hatuna, lakini yenye tuko nayo ndio tunakupatia.
We don't have gold. But whatever. Yeah.
Ongeza maombi, ongeza maombi.
I know your prayers, I know your prayers.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi kila mara. Bwana aendelee kuwasindikiza, asiwaachilie kwa jambo lolote. Ninafungua mbingu kwa ajili yenu. Ninafungua mbingu kwa ajili yenu. Ninafungua mbingu kwa ajili yenu. Ninafungua mbingu kwa ajili ya El Shaddai hapa.
God is real. God is not a story. Jesus is alive. I can testify. God is real. God is not a story. Jesus is alive. I can testify.
Mfalme wa Israeli.
And here David is trying to be the king of Israel.
Na katika ufalme wake Biblia inatuambia kwamba akakutanana na obstacle.
And in his kingdom, the Bible says that he met with obstacles.
Watu wakakatala kwamba hawawezi ingia hapa.
People refused for him to go on that place.
Na Biblia inaniambia hivi, wakati ambapo nilikuwa nikisoma hii andiko, kuna vitu fulani ambavyo nilifurahia sana.
And the Bible tells me, as I was reading this verse, there is something that I liked.
Biblia inasema hivi, Samueli wa pili sura yake ya 5 mstari wa 6.
The Bible says, an issue we have in our lives,
Wakati watu wanatutilia malimiti,
when people put limits in our lives, and we start looking at people,
tunaanza angalia watu bali tudemere objectif ambao Mungu alitaka tukue nayo.
instead of staying in the purpose that God wanted us to do.
Kwa maana Mungu anapotumika nasi,
Because whenever God works with us,
kuna vitu viwili ambavyo Mungu anaangalia.
there are two things that he touches. He sees.
Ni nini nilikuambia wewe?
What did I tell you? Amen.
Hapana, ni nini watu wako nafanya juu yako?
Not what are people doing against you?
Nimekutana watu wengi wamerudi nyuma,
I have met people going in the back.
wameshindwa kuendelea kwa sababu wako limite na yenyewe watu wanawalimite kufanya.
They fail to move forward because they are limited on what people are limiting them to do.
Sio kusema jua ulifika Uganda wakati ambapo mambo haiko tena rahisi,
Now, it doesn't mean because you came in Uganda when things are not easy
maana na haitakuwa rahisi kwako. Hapana.
that it's not going to be easy for me as well.
Inaweza kuwa ilikuwa haiko rahisi kwa wengine,
It might not be easy for others,
lakini kwako itakuwa rahisi.
but for me it will be easy.
Kwa sababu gani?
Because
Mungu alipokuambia neno akuuliza watu mbele ya kuambia.
when God spoke to you, He did not ask people before He tells you.
Kuna wakati mwingine avi za watu hazijali ndani ya maisha ya kiroho.
There are some other time when other people's opinion does not matter.
Na ukitaka ujue nini watu wanataka juu yako,
And if you want to know what other people want for you,
hautajua nini Mungu anataka juu yako.
you will not know what God wants.
Kwa maana yale ambayo Mungu anataka juu yako ni tofauti na yale ambayo watu wanataka juu yako.
Because what God wants for you is way different than what people want for you.
Watu wengi wanaangalia ni Wayebusi,
People look at the Jebusite
bali waangalie Mungu aliyewaita na kuambia kwamba watakuwa wafalme.
instead of looking at God who called them and told them they're going to be kings.
Limite za watu ziko zibaya kwa lengo mbili.
Limits of people are bad in two ways.
Lengo la kwanza,
The first way,
wanakuvunja moyo.
they will break your heart.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanashida marafiki,
There are people who call themselves friends.
lakini ukisikia maneno nyoko nakwambia,
But if you pay attention to the words they're speaking,
unasikia kwamba tujitundike ukufe.
you will feel like you want to kill yourself and die.
Wewe na hii sura utolewaka siku gani?
They will tell you, you with your face, when are you ever going to get married?
Mambo ya kuolewa iko sura,
The things of getting married is not about faces.
ni bahati na muda wa Mungu.
It's chance and the time of God.
Haleluya.
Amen.
Wamalaya wengi ni wapikiana sana,
Many prostitutes are very beautiful, but they are not getting married.
lakini hawaolewaki. Ukiona uko na mtu pembeni yako,
If you look at somebody next to you,
kazi ya ule mtu ni kukudécourager tu,
and the work of that person is to discourage you, run away from that person.
kimbia ule mtu. Lengo la pili la ubaya ya limite ya wanadamu,
The second objective of the limit of people,
wakati ambapo wanadamu wanakubloke,
when people block you,
wanakuwa na kuchunguza pia,
they start paying attention to you.
waone ya kwamba ungaliki ndani ya ile limite.
Start trying to see if you are still in their limits.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka 2015 mama mwaka alinipigia simu,
I remember in 2015, this lady calls me.
akaniambia ungaliki Kampala.
He asked me, are you still in Kampala?
Nikamwambia ningali Kampala.
And I said, I am still in Kampala.
Nilirealize kitu mo maisha.
I realized one thing in life.
Alikuwa mama wa familia,
This was a lady of a family.
lakini kila miezi 3 alikuwa ananiita.
But every 5 months she used to call me.
Sio upendo, lakini alikuwa anaangalia sikiangaliki pale pale kwenye nilimwachaka.
That was not love. But she wanted to see if she was still there where I left her.
Nilipoingia ndani ya maombi, kwa sababu limite za wanadamu
After I went in prayer, because the limit of people
zinatokaka tu wakati mtu yuko presence ya Mungu.
only get off after people are in the presence of God.
Ndio maana wakati ya mateso, wakati unaona kwamba uendelee
That is why in times of suffering, when you see that you are not prospering,
na unaona kwamba hakuna kitu kenye ulifanya kwamba usiendelee,
and you remember that there is nothing you did so that you don't prosper, cry out to God.
lilia Mungu, ambia Bwana upanue mipaka yako,
So the Lord, enlarge my territory,
ambia Bwana upanue mipaka yangu.
enlarge my limits.
Kuna kitu moja ambayo inasaidia ni maombi.
There is something that helps is prayer.
Kuwa mtu wa maombi.
Be a person of prayer.
Nimeshangaza kwamba kuna watu wengine ambao hawaombeagi hata maisha yao.
I have realized that people are not even praying for their own lives.
Kama kuna kitu maisha ya kiroho yenyewe haiombake ni maombi.
If there is something that never expires, is prayer. The hand of God in their lives.
Hallelujah. Unaweza ukaomba, lakini kama uko mtoaji kuna vitu ambavyo huwezi ukaona.
You can pray, but if you do not offer, there are things that you cannot see.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Maombi yangu magharibi ya leo tena nyingine ni kwamba
My main prayer this evening is that
Mungu akufundishe kusapoti kazi yake.
may God teach you how to support His work.
Kwa maana mkono wa Mungu unakuwaka na wana wa Mungu.
Because the hand of God is with His children.
Na wana wa Mungu wanajua kutembea na Mungu.
And the children of God know how to walk with God.
Wana wa Mungu wanatembea ndani ya imani.
The children of God walk in faith.
Wanajua kwamba nikipatia Mungu,
They know that if I give to God,
nikitoa kanisa sisaidie kanisa El Shaddai, hapana.
if I offer in the church, I'm not helping the church.
Nimepatia Mungu na siku moja nitarekupere.
I have given to God. And one day I will get it back again.
Mkono wa Mungu unapokuwa juu yetu, tunamalizia hapa.
When the hand of God is upon us, we're going to end here.
Mkono wa Mungu unatusaidia
The hand of God helps us
kufikiria vitu vyenye kwa nguvu yetu wenyewe hatungeliweza kufikiria.
to reach on the things that on our strength we cannot reach.
Kuna wengine vitu
There are other things
haustahili kuvifikia.
you do not deserve to reach on them.
Mulo ya dunia haliko vya wakwenu,
In the law of the world, they are not of your people.
haliko vya familia yenu, haliko vya generation yenu, lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu
They are not from your family. They are not from your generation. But because of the hand of the Lord,
vinaweza vikakufikia.
they can happen to you.
Na watu wanajiuliza, huyu
And people will ask, this
mbona hii ndoa haimstahili?
one, marriage does not deserve them.
Mbona hii kazi haimstahili?
This job does not deserve them.
Mbona hii utajiri haimstahili?
These riches, they don't deserve it.
Ni kwa sababu moja tu, mkono wa Mungu uko juu yako.
It's because of one thing. The hand of the Lord is upon you.
Tutasimama tuombe Mungu
We are going to stand and pray to God.
ndani ya imani.
I want you to pray.
Utaambia Mungu mahali ambapo unataka ukue kisha miaka 2. Haleluya.
In faith, you're going to tell the Lord what you want to be after 5 years.
Na nini unataka ukue kisha miaka 2?
And what you want to be after 2 years. Sorry.
Nilifanya hii maombi mu 2013.
I prayed this prayer in 2013.
Nikamwambia Mungu ninachoka maisha ya uselibateri.
I told God I'm tired of bachelor life.
Na nimechoka maisha ya kuishi Uganda.
And I'm tired of life of living in Uganda.
Baba unipanulie mipaka.
Father, enlarge my territory.
Na Bwana alinipanulia mipaka.
And the Lord enlarged my limits.
Niliambia Mungu mkono wako uwe juu ya maisha yangu.
I told God, may your hand be upon my life.
Na mkono wa Mungu ninauona juu ya maisha yangu.
And I can see the hand of God in my life now.
Yale ambayo utaomba sasa hii
What you're going to pray for now,
na Bwana ataifanya ndani ya maisha yako.
God will do it in your life.
Karibu tuombe Mungu.
Let us pray.
Baba, katika
Hallelujah.
Time I'll be through.
Tunazungumzia kichwa neno ambalo nasema maombi ya Yabesi.
We are talking about the theme of the prayer of Jabez.
Msomaji mzuri wa Biblia atatusomea katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi 10.
First Chronicles 4:9 up to 10.
1 Chroniques chapitre 4 verset 9 jusqu'à 10. Tazungumzia maombi ya Yabesi.
The prayer of Jabez.
Wale ambao kwa pamoja nasi tulizungumzia tukasema ya kwamba Yabesi alikuwa mtumishi wa Mungu na maana ya jina lake ilikuwa huzuni.
Those who weren't here, we said Jabez was the servant of God, and the meaning was suffering.
Aliitwa Yabesi ama huzuni
He was called suffering
kwa sababu mama yake alimzaa ndani ya machungu.
because his mother bore him in pain.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says,
ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni.
it's because I bore him in pain.
Niliwaambia watu siku ya tatu maana ya jina.
I told you on Wednesday the meaning of the name.
Nikamwambia watu mfanye angalisho na jina zenye mnapatiaga watoto wenu.
I told you to be careful with the name you give to your child.
Usipatie watoto jina tu kwa sababu ya circumstance.
Don't name them anyhow due to circumstances.
Leo nimeona watu wanapatia watoto majina David, Jodorovic, Ibrahimovic, Scofield.
Today, I've seen people naming names. Scofield.
Unapatia tu mtoto jina msantima.
You just name the child with your will.
Haujui kama labda ile jina ni jina mzimu mwa kule kwenye wale watu iko.
You don't know the meaning of the name.
Nikasema ya kwamba shida kubwa tunayo sisi sote dunia
I told you the problem you're having in the world is because the name we're having,
ni kwa sababu majina yenyewe tuko nayo hatukujipatia zo wenyewe.
we didn't name them by ourselves.
Wazazi wetu ndio walituita zile majina.
It's our parents who named us.
Kuna wengine waliitwa mateso
There are those who were named suffering,
kwa sababu tu baba yake alitesekaka.
because the father suffered.
Nikasema nimetoka Bukavu, nimeelewa kwamba basialiro wa mingi ni baboi.
I told you I'm from Bukavu. I understood that many Abiazero are housemates, are men.
Kama uko zialiro huko boy, sema Bwana Yesu apewe sifa.
If you're not a man, say glory to God.
Amen. Lakini nilipokomana na Mushagalusa ba mingi
But when I realized that many Mushagalushas,
walikuwa watu ambao walikuwa na pesa. Amen.
they were people with money.
Yaani kila jina ina maana yayo.
Every name has a meaning.
Ndio kwa maana usicheze na jina.
That's why don't play with the name.
Angalisho na watu wa kutaita majina.
Be careful with those who name you.
Asa ule grand anakuwa rivaliste.
That this guy is like this.
Watu kwa maana tukapanga majina kulingana na comportement zetu.
We were named due to the behaviors.
So jina inakuwa na nguvu sana.
The name has its strength.
So mama yake na Yabesi akampanga jina ya Yabesi.
The mother to Jabez named him Jabez.
Na niliwaambia siku ya tatu ya kwamba katika Israeli kulikuwa desturi ya mama kumpatia mtoto jina.
And I told you on Wednesday that in Israel it wasn't usual for a mother to name a child.
Ilikuwa aibu.
It was a hard situation.
Yaani kusudi mama apatie mtoto wake jina ni kusema vitu viwili.
For a mother to name a child, it means two things.
Huenda baba yuko pale
Maybe the father isn't around, he's dead.
alishakufa, wala baba yuko lakini hamjali.
Or the father is there but doesn't care.
Nikawapatia historia ya Lea,
I told you the history of Leah, how he named the children.
kisha alianza kupatia watoto yake jina mpaka kumwisho akapatia mtoto wake akasema jina lako ni Yuda. Sasa akasema hii turu nitamwabudu Mungu.
And to the end he said that your name is Judah, saying that this time I'll pray the Lord.
Na kwa sababu alipatia mtoto jina ya Yuda,
And because he named him the name of Judah,
Yakobo wakati ya kupatia watoto urithi
Jacob when inheriting the children, said that Judah, you be a king.
alisema Yuda wewe utakuwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Ni kwa maana mama aliona ya kwamba Bwana anijali tena,
It means that the mother said that the husband doesn't care.
na vile Bwana anijali, huyu mtoto nitampatia jina ya kumsifu Mungu.
And since he doesn't care, this child, I will name him the name of praising the Lord.
Angalisho, watoto wengi ambao kuna jina za Biblia washindwake maisha.
Be careful, many names with the biblical names, they're successful.
Niliangalia watoto wote ambao kuna majina ya Biblia,
All the people with biblical names,
mara mingi ile majina inafuataka maisha yao.
many of those names are following their lives.
Ndio kwa maana mimi sisikiake masauti za wazazi kulinda wakati ambapo bibi yangu anasema sasa upatie mtoto jina fulani. Hapana, ni mtoto wangu,
That's why I'm not,
Mungu amenipatia, na mimi nitampatia jina ambalo ninaona kwamba itamsaidia.
the God has given me, and I will name him the name that I know will be useful to him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunarudia kwa sababu ya muda.
We are due to time.
Nikasema ya kwamba Yabesi akasema ya kwamba nitaomba Mungu.
Jabez said that I'll pray to the Lord.
Kwa Biblia inasema kwamba Yabesi alikuwa na heshima kuliko wa ndugu zake wenyewe.
The Bible said that Jabez was honored among his siblings.
Nikamwambia kwamba haiko kusema sema juu tuliko bien sasa ndio nimebarikiwa, hapana.
I told you that it's not to say that things are okay That you're blessed. No.
Kuna watu wengine ambao Mungu akionja tu
There are those, if God tests,
na wanaanza dharau wengine wote.
they'll undermine others.
Haujabarikiwa bado.
You're not yet blessed.
Nilisema baraka ni tofauti na pesa.
I told you blessing is different from money.
Kwa maana maombi ya kwanza ya Yabesi aliomba baraka.
From the first prayer of Jabez, he prayed for blessing.
Akasema, Bwana, lao ukinibariki kweli kweli.
He said, Lord, if you bless me truly, truly.
Akasema Yabesi alijua ya kwamba baraka ni tofauti na kukuwa na pesa.
Jabez knew that the blessing with blessing is if you bless me truly, truly, if you enlarge my territories,
Ukinibariki kweli kweli, ukipanua mipaka yangu, ninashiona kwamba nimefika tayari mahali ambapo nataka niende.
I've seen already where you want me to be.
Acha niambie mtu mmoja kwamba Mungu hakukuleta bure Uganda.
Let me tell you something. You're not here in vain in Uganda.
Kama ulifika Kampala, kama ulifika mahali yenye uko sai, ni kwa sababu Mungu ana mpango na wewe.
If you're in Kampala, if you are where you are now, it's because the Lord has a purpose with me.
Yabesi akaomba Mungu akasema,
He prayed to the Lord saying,
nao ungenilinda na uovu,
if you keep me away from sin,
ili usiwe kwa huzuni wangu. Haleluya.
amen.
Me mettre à l'abri du mal, en sorte que je ne fasse sans douleur. Asema ukinilinda na vitu vya mubaya.
If you keep me away from sin,
Français ingine nasema ukinilinda na maskandale.
if you keep me away from scandals,
Yaani Yabesi alielewa kitu moja.
he understood one thing.
Alielewa Mungu anaweza nibariki.
He understood that the Lord can bless him.
Mungu anaweza nipanulia mipaka.
The Lord can enlarge the territories.
Mkono wa Mungu unaweza kuwa juu yangu.
The hand of the Lord can be upon me.
Lakini shetani hatashindwa kunisukumia mabaya.
But Satan will not rest sending me evils.
Akaelewa kwamba hata kama naweza nikapata hivi vyote,
He understood that though I can gain all this,
lakini kama mabaya yananikutana,
but if the sin is with me, I won't do anything.
mimi sitaweza kitu yote. Kwa maana mabaya inaweza tuma mimi ambaye nilikuwa nimebarikiwa,
Because sin can make me the blessed one,
mimi mwenyewe nilikuwa nimepanuliwa mipaka,
the one whom territories are enlarged, the one with the hand blessed.
mimi mwenyewe nilikuwa na mkono wa Mungu, wala tuishi katika baraka za Mungu,
Or we're not living in the blessing of the Lord.
kwa sababu hatuchunguze mapoint faible ya maisha yetu.
It's because we don't know the weaknesses of our lives.
Mungu hataumbaka tena.
The Lord will never create again.
Alishaka établir maloi.
He had settled laws.
Alitia loi ya utakatifu.
There is a law of righteousness.
Kama uko mtakatifu, kama uko mwenye haki,
If you're righteous, if you're righteousness,
hautaweza kupata yenye Mungu alifanya.
you won't be able to gain what the Lord has.
Acha nikupatie siri moja ambayo itakusaidia.
Let me tell you one secret that will help you.
Neema ya Mungu ni kwa ajili ya watu wote.
The grace of the Lord is for all.
Haleluya.
Amen.
Lakini ahadi za Mungu ni kwa ajili ya wale ambao wanamtii Mungu.
But the promises of the Lord is for those who obey Him.
Sijui kama najisikia mzuri.
I don't know if I've explained myself well.
Mimi nasema kwamba neema ni kwa ajili ya watu wote.
The grace is for all.
Lakini ahadi kusudi itimilike,
But the promises, for it to be fulfilled, you have to pray.
inabidi ukeshe. Kuna watu ambao pengine ambao Mungu alipasha bariki leo,
There are those who were to be blessed by the Lord today, but they weren't blessed
lakini hawakubarikiwa leo. Sababu Mungu anatembea pamoja na kisa wao wanatembea.
because they are walking the way they want.
Jiulize ulizo moja.
Ask yourself this one question.
Kwa nini Mungu ataambia Israeli na watosha Misri
Why will the Lord tell Israel that I'm rescuing you from Egypt to Canaan?
na wabeba Kanani? Lakini wale wote ambao Mungu alisema anawabeba Kanani
But all those whom the Lord said, I'm taking you to Canaan, all disappeared in the desert.
wote walishia desert. Eske Mungu ni msema bongo?
Is the Lord a liar?
Mungu haiko msema bongo.
The Lord isn't a liar.
Lakini ahadi ya Mungu inatimiaka wakati yuko ndani ya mpango ya Mungu.
But the promise of the Lord, it fulfills when you are in the will of the Lord.
Amen. Kama uko mpango ya Mungu,
If you're not in the will of the Lord, you won't see His promise.
hautaona ahadi ya Mungu. Ni kugumu upate ndoa
It's hard for you to get a marriage if you're still sleeping with other men,
na ungali unalala na mabwana ya watu, na ukijipatia ndoa
and if you give yourself a marriage, me from this.
itakushinda. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Yaani wakati ambapo mabaya yanafika,
When evil happens,
inatoshaka furaha ndani ya nyumba,
it casts away joy within the home.
inaleta huzuni.
From joy to sadness.
Kuna historia ya yule ambaye mabaya ilimpata.
There is someone who experienced evil, that Job.
Jina yake Ayubu. Alikuwa na kila kitu,
He had everything.
lakini skandali ikafika mu vie yake,
But due to hardship, all disappeared.
vyote vikapotea. Tuwe tunaambia Mungu niepushe na mabaya.
Tell the Lord, prevent me from hardship.
Tusimame tuombe Mungu.
Let's stand so that we can pray.
Tutaombea mchungaji wa kanisa yetu.
We'll pray for the servant of the church.
Tuambie Mungu wa mbinguni
Tell the Lord of heaven
asiruhusu skandali ifike kwa ajili ya mchungaji.
not to allow hardship to happen upon his servant.
Kwa maana shetani atapiga kichwa,
Because Satan will burn the head,
atapiga mchungaji
will beat him,
na kondoo zinatawanyika.
and all the sheep will run away.
Tutaombea pia wachungaji wote wa makanisa zetu,
We'll pray for all the servants with all the churches.
kwa maana hao ndio wa cible principal ya shetani.
Where you took me from, words are not enough to express this kind of feeling that I feel only about you. Today, if I can stand, it's just by your mercy. I look where you took me from. Words are not enough to express this kind of feeling that I feel only about.